Yohana 11:1. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro, Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Neno alikuwa hawezi maana yake alikuwa anaumwa. Ambaye nduguye alikuwa hawezi. Neno hawezi maana yake alikuwa anaumwa. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Biblia inasema Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Amejuaje? So mwana ana uwezo wa kujua huyu mtu aliyekuja hapa anapoteza muda au naokoa hiki kitu. Waza hivi, Yesu akiwa duniani hapa kama mwanadamu wa kawaida, lakini ndani yake ana clue au ana ukweli kwamba yeye ni nani? Yeye ni mwana. Yuko katika harakati za Injili, anaambiwa Lazaro anaumwa. Jamaa anaambiwa Lazaro anaumwa, anasema hamna shida, nitakuja kumuona. Akiwa kwenye mishemishe zake, anaambiwa Lazaro amekufa. Jamaa hashtuki, anaambiwa wenzake kwamba Lazaro amelala. Wao hawajui kinachoendelea. Wakasema hamna shida, tutaenda kumwamsha. Mtu mmoja aitwaye huyo pacha, si ndio? Tomaso, si ndio? Si ndio? Akamwambia tuende kumwamsha. Yesu akajua hajaelewa anachomaanisha. Pale pale Yesu akawachana, akamwambia Lazaro amekufa, lakini sio shida. Hii Mungu amekusudia ili mwana atukuzwe. Safi. Wanafika pale, watu wote hawana matumaini. Mwenye matumaini pekee ni nani? Ni Yesu. Maana wanafunzi wanajua imeshindikana. Familia Wayahudi wote wanajua imeshindikana. Lakini kuna mtu huyu ambaye anaitwa mwana wa Mungu. Yeye anaingia na ujasiri wote. Anaanza kuweka uzima kwa maneno kabla ya uzima halisi hujatangulia. So mwana kazi yake ni nini? Ni kuanza kutamka kitu kuwa kabla hakijawa. So unaona hali haiendi, wewe unabadilisha maneno, unasema kuanzia sasa kitu kinaenda kutokea. Unaongea hivyo kutokea wapi? Unajua kwamba mwana ana uwezo wa kuweka uzima mahali ambapo hakuna uzima. Yesu anakuja anasema hivi, anaambia Lazaro amekufa. Kinachofanya Yesu ana ujasiri kwamba pamoja na kwamba Lazaro amekufa, mimi na uwezo wa kuweka uzima ni nini? Anajua kutokea nilikotokea, tuna uwezo wa kuumba uzima hata kwa kitu kilichokufa. Anaambiwa mzee, huyu mtu ananuka, ubongo umeharibika. Anasema hakuna shida. Kwa nini anakuwa na ujasiri? Anajua si tu ubongo ulioharibika ambao unatupa changamoto, hata akiwa vyote havipo, tuna uwezo wa kuumba kitu kama kilivyo, tukakiweka kwenye mwili wa kufanana naye, tukakileta kwenu, tukamwambia ni Lazaro. So Yesu peke yake ndio mwenye matumaini. Anamwita Lazaro, Lazaro njoo nje. Jamaa hana, Baba, nakuja mbele zako, naomba neema yako. Mungu Baba, Lazaro amelala. Hakuna. Jamaa anasema Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Na siombi haya kwa sababu unisikiagi, kwa sababu ya watu hawa waamini wajue. Biblia inasema akasema ondoeni jiwe, jiwe likaondolewa. Jamaa akasema Lazaro njoo nje. Maiti haisikiagi wewe. Yesu kwa nini amepata ujasiri kusema Lazaro njoo nje? Yesu anajua alikotokea yeye hakunaga kufa. Kule hakuna kitu kinachokufa. Kwa anajua kwetu kule alikotokea hakuna kufa, watu huwa wanalalaga tu. Ndio maana akasema nyie hamfi, nalala duniani hapa. So akijua Lazaro amelala, anamuita Lazaro njoo nje. Biblia inasema Lazaro akatokea akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi. Jamaa akaishi tena. Alafu jamaa amemaliza pale, wakati dunia inashangilia, dunia inaona ni maajabu. Biblia inasemaje? Akaondoka zake. So Yesu hatakushuhudia, hakusherehekea. Wewe leo hii ukimwombea mtu mmoja akipona tu malaria, ukija nalimuona Bwana, nalimuona Bwana, nalimuona Bwana anapendeza. Sio walokole ana shuhuda zao zile. Nakupigia nalimuona Bwana, nalimuona Bwana. Hapa ameombea nini? Malaria, mafua. Yesu anafufua mtu. Jamaa hata makofi hapigi, jamaa hata sifa hataki kupewa. So jamaa amesema Lazaro njoo nje. Lazaro amekuja nje, Biblia inasema akaondoka zake kama hamna kilichotokea. Arashkapaya gadias. Jamaa anaondoka hata ajali. Hiyo ndio ambayo mwana anatakiwa kufanyaje? Kujua kwamba ni haki yake iko huko ndani. The other time jamaa yuko kwenye safari, kwenye boti hivi amelala. Akiwa amelala nini kinatokea? Mawimbi yakaja yakitikisa sana chombo yao. Ni siku moja nilikuwa kuambia hapa hivi kweli hata washikaji nao wamekosa point. Yaani kabisa Yesu afa baharini, magazeti yaandikwe, mwana wa Mungu afia baharini. Inaingia akilini kwamba izame, magazeti yaandikwe kipindi hicho. Gazeti la Uyahudi. Taharuki, mwana wa Mungu afia baharini. Inawezekana? Never. So mimi ningekuwa na Yesu mwenyewe singehofu. Yaani Yesu yuko hapa na hofuje? So washikaji ukamwamsha Yesu kwa hasira. Wewe Yesu, ina maana si kitu kwako, sisi tunaangamia. Si kitu kwako. Yesu akaamka akamwambia, mbona mnanisumbua katika starehe yangu? Jamaa akasema, mtakuwa watu wa imani haba mpaka lini? Jamaa alikuwa sema hivi. Alikuwa yuko anaendelea, akasimama kidogo akaangalia nje. Shut up. Biblia inasema ikawa shwari kuu. Jamaa akaendelea kulala. Aria kakakaya, shatabaya, aya taya.
From Zion. Naweza nikakomandi vitu vikawa. Jamaa hajafundishwa, Yesu hajasoma mahali. Anajua tu kwamba nikutokea mamlaka ipo. So wewe ukutana magumu unafanyaje? Wewe unakutana magumu unalia tu. We don't cry, man. We don't cry, man. We speak out. Silaha kubwa ya kubwa ambayo Mungu amempa mwanadamu ni hiki kitu hiki hiki hiki. Ndio silaha kubwa ambayo Mungu amekupa. Kinywa. What do you speak when you're in problems? Unaongea nini wewe? Sema mimi sitakufa bali nitaishi. Yeah! Yaani mimi nimwambia Mungu siku moja, Baba, ukinichukua nikiwa bado kijana, utakuwa umenidhulumu sana. Sana. Nilikuwa namuonyesha sherehe kitu kimoja jana usiku. Nikamwambia naogopa kifo. Naogopa kifo. Mimi Dennis naogopa kifo. Siogopi kifo kwa sababu sijui naogopa kukaa peke yangu kwa kaburini sijui nini. No, siogopi hicho. Naogopa kusimama mbele za Baba niulizwe miaka uliyokuwa duniani uitumiaje? Upako uliokuwa uliutumiaje? Mafuta uliyokuwa umeyatumiaje? So ufahamu wote uliokupa kuhusu mimi umeutumiaje duniani? Nikiangalia hicho kitu naogopa kufa kwa sababu sina maneno ya kutosha kujibu mbele za Mungu. So naogopa kufa. Kwa nini naogopa kufa? Unajibu nini? Dennis, nimekupa jina langu, si ndio? Ndio. Katika wengi. Kwa nini wewe ndio unajua Mungu kiasi hiki? Yesu anakuambia, kwa nini wewe uko busy na mambo yako, uko na wanafunzi wako, lakini baadaye ukishatawanyika, wewe peke yako tu unakaa sehemu. Unakaa sehemu kama hii. Peke yako hamna mtu anayekuona. Uko rapankladeskova antabaya etos. Lingradila mayakado pasava epekradilas. Juna mandela bokandosko paya gaya. Lindandosko vila mangadila bakai. Hamna mtu anayekuona karibu yako, uko peke yako. Unapiga shatapaka. Ekatosa pali ya gadaya, likota la mande, zagaya, shataya, pakaya, esote ya lagadas. Hapo uko peke yako hamna anayekuona. Kinachokufanya unakuwa na ujasiri ni nini? You are not from this place, you are from far away, from Zion. Hallelujah. Huko unakotokea wewe ndiko kunakufanya ujue wewe hauko kama sisi. Material ya kutengeneza wewe sio kama material kutengeneza watu duniani. Kuna material special yamekutengeneza. Kuna mtu anajiuliza material gani hayo? Andiko la mwisho nakupa naondoka. Hili hapa.